Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea huko mkoani Arusha. Taarifa hii inasema Shehe wa mkoa wa Arusha Shaban Juma Abdalla ametoa wito kwa viongozi wa dini kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhimiza matumizi ya nishati safi kwa lengo la kulinda mazingira na kuhakikisha ustawi wa kizazi cha sasa na kijacho. Akizungumza wakati akialika viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu katika tukio kubwa la kihistoria la kuhamasisha matumizi ya nishati safi, Sheikh Shaban pia amempongeza mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo kwa kuhimiza matumizi ya nishati safi. Amebainisha kuwa Gambo amemwalika Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kushiriki katika kongamano la nishati safi mnamo tarehe 11 Januari mwaka 2025, hatua ambayo Sheikh Shaban ameitaja kuwa mfano wa kuigwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina mimi naitwa Shaaban Juma Abdallah. Mimi ni shekhe wa mkoa wa Arusha kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nimefurahi sana kukutana nanyi kuonyesha namna ya sisi viongozi wa dini tunavyoziunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, juu ya kuhimiza kutumia nishati safi. Na tunampongeza mbunge wetu Mrisho Gambo kwamba kwa taarifa tulionayo tarehe 11 amemwalika Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi ahudhurie kwenye kongamano hilo. Tunamshukuru Mungu kupata viongozi wa sampuli namna hii ambao wanatuongoza na kutuhimiza kuwa ndani ya mstari wa maelekezo ya viongozi wetu wakuu kama hivyo alivyoelekeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan juu ya kulinda mazingira yetu kwa kutumia nishati safi.
Jambo la mazingira ni jambo ambalo linahusu dunia nzima, wala halihusu Tanzania peke yake. Lakini kwa Tanzania yetu tunaona juhudi kubwa ambayo inafanyika ya kuhakikisha kwamba miti haikatwi. Lakini ili usikate miti lazima uonyeshe mbadala ni nini watu watumie. Na rais wetu hayo anayeyafanya ni kama maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema kuambia umma wake. Hivyo basi tunaipongeza sana kazi yake kubwa, ambapo kwamba kwa Tanzania rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amelisimamia sana jambo hili la kwamba jamani, tusikate miti, tutumie nishati mbadala. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa mbunge wetu wa jiji la Arusha Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, naye vile vile amezipokea hizi juhudi za Mheshimiwa Rais, naye anazifanya. Lakini nishukuru sana hilo nalo amelileta kwa sisi viongozi wa dini, ambapo jambo hilo nalo litafanyika kwa viongozi wa dini, haswa mashehe wote, maimamu, waalimu, ili kuwa wao ni kielelezo kwa waumini wao pale wanapowaelekeza kwamba msikate miti, tumieni nishati hii safi ambaye haina madhara yoyote kwa mwanadamu.
Nimempongeza sana Mama Samia kwa hali hii ya kutengeneza mazingira ya nishati mbadala. Hii hali itatusaidia sisi na itawasaidia vizazi vijavyo, kwa kuwa mazingira yetu yatakuwa yana afueni.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuona umuhimu wa nishati mbadala. Tunapenda pia kumshukuru mbunge kwa kumuunga mkono kwa zoezi hili. Hii itazuia uharibifu wa mazingira Na sisi akina mama wote tutaweza kutumia nishati mbadala, mazingira hayataharibika. Sisi wote ni mashahidi, tuliona tulipokwenda Hanang' vipi mmomonyoko wa udongo ulivyoleta athari. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sisi kama kina mama wa Kiislamu tumefuata ile agizo la Mheshimiwa Rais la kupanda miti. Tumekwenda wilaya mbalimbali tukishirikiana kulinda athari ya mmomonyoko wa udongo na uharibifu wa mazingira.